Hivi naomba watu mlioko nyuma ya jukwaa piteni nyuma huku tumshushe mgeni rasmi, sawa sawa? Huo ndio utaratibu. Naomba sogeeni kwa hapa, wote mtamuona anakuja kupanda hapa juu. Hapa hamtamuona. Watoto mnaweza mkapita mkakaa chini hapa mbele. Watoto njooni mkae chini hapa mbele. Kaeni hapo. Kaeni hapo hapo. Asante. Naomba watu wa huku naomba watu wa kwenye gari washuke, wanashuka hapo sawa sawa. Yes, njooni hapa, njooni, njooni, sogeeni. Asante, twende twende twende. Msiende sana nyuma kule. Lissu akikaa atakuwa anawaangalia kwa kule. Hawezi kuwa anaangalia huku, baadaye anaangalia huku, hapana. Hapa mbele inatosha sasa, asante. Wanaokuja watapita kwa nyuma kule, watasimama, wataonekana. Na Lissu atapiga nao picha, atasimama, tutapiga naye picha, kila mtu atatumia kwenye WhatsApp yake baadaye. Naomba sasa itifaki ishushe msafara. Asante Mheshimiwa Tundu Lissu ameshashuka kwenye gari lake. Naomba ajiongee moja kwa moja, anapokelewa na viongozi mbalimbali. Mheshimiwa Tundu Lissu ameambatana na katibu wa kanda ya Nyasa dada yetu Ashio, ameambatana na Askofu Mwamakula, tunaye Joseph Mbilinyi Sugu, lakini pia bila kumsahau mbunge Mheshimiwa Aida Khenani yuko hapa, na viongozi mbalimbali wa kata pamoja na majimbo na wilaya na mkoa wamemsindikiza pia Mheshimiwa Tundu Lissu na msafara wake. Karibu sana. Asante. DJ, shikilia muziki tafadhali. Haya, piga sasa, piga piga, mkaribishe, piga muziki, mkaribishe uwanjani. Piga kwa nguvu ya juu, mkaribishe. Asante. Asante DJ. Asante DJ. Tundu Lissu anawapungia mkono, na hiyo mpungieni wote, punga mkono. Punga mkono, anawapungia Mheshimiwa Tundu Lissu. Namna hiyo, namna hiyo. DJ shikilia. Shikilia, Mheshimiwa Tundu Lissu anapungiana mkono na watu wake. Namna hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu anapokelewa. Mmependa mjapenda? Basi nisikie shangwe kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Asante. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Asante. Naomba sasa tuketi kutokana na ratiba yetu. Kama tulivyowaambia, Mheshimiwa mbunge alipata changamoto ya gari yake, barabara sio rafiki sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemjalia wamefika salama. Naomba viongozi tuketi, tuna mikutano miwili mbele na kilomita ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo nimeshikwa sikio hapa na kiongozi mmoja mkubwa sana kwamba wengine wataruhusu kwenye mkutano wa kwanza wapunge mikono peke yake. Watu wote hawawezi kuzungumza hapa, wataenda kuzungumza kwenye mikutano inayofuata. Sasa Naomba wakati mtu wa dua na swala na mimi najiandaa kurudisha itifaki, naomba viongozi wa kata na matawi pote mlipo mpunge mkono. Wapigieni makofi tafadhali. Naomba viongozi wa wilaya popote mlipo mpunge mkono. Wapigieni makofi tafadhali. Viongozi wa mikoa.